Hello, habari, mambo vipi? Mimi mtangazaji wako naitwa Asha wa Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Nyuma ya kamera niko na Masunda, pia niko na director Kitunguu ambaye anafanya vizuri mpaka mimi naweza kutisha. Leo katika harakati zangu za kitaani nimekutana na vijana fulani hivi ambao wanafanya vizuri katika comedian. Unataka kuwajua kina nani? Usiondoke.
Twende baba.
Haina shida.
Yeah.
Eti takataka hii ni kuzaa kwa nani?
Achimwene kuzaa kwa wende.
Maana sio kwa kunyata huko.
Nimbe we uko ule una watu wabaya ule.
E bwana, watazamaji wangu wa Vijana Power TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, katika harakati zangu za hapa na pale, leo nimekutana na vijana hao bwana, hawa wanajiita Kuzaa kwa Wende. Wanafanya vizuri sana wa jamaa, wanaaso kinoma noma. Kulia kwangu hapa ninaye, kulia kushoto kwangu hapa na pia ninaye, ataweza kujitambulisha wenyewe, utaweza kuwajua majina yao. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Ahmadi Mbela, jina la ugali ndio hilo Mbela hapo.
Kwa majina unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Mohamed Mbaraka, alimaarufu Kuzaa kwa Wende au official unaweza ukaniita Kudevela. Unaona mzee wa Malion Siba, alikutu ndakwa alikonde murire, unaona mambo ya seki chuguji embe na bili likate hivyo yani.
Yaani yote majina yake, yani Kudevela, Kuzaa kwa Wende, kila kitu.
Yeah.
Yani hawa jamaa wako vizuri sana. Kuna clip moja hivi imetambaa katika YouTube channel ambao wanatumia kama Kuzaa kwa Wende, wamefanya vizuri sana. Ile ambayo mlikuwa mnamuuliza jamaa fulani hivi ukasema jamaa Ehe.
Takataka hii kuzaa kwa nani?
Bwana, ile clip imefanya poa sana.
Vijana Power.
Mtazamaji wa Vijana TV, natumaini umeenjoy kidogo. Hawa vijana bwana wamefanya vizuri sana na wametambaa kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Hivi tukiachana na masuala mazima ya comedian ambayo mmefanya, mnajishughulisha na kitu gani? Tukianza na wewe.
Sisi bwana ni wajasiriamali tu wadogo wadogo, wazee wa vijiwe kama hivyo, si unajua vijana.
Mjasiriamali unafanya biashara gani? Kwa sababu wajasiriamali sasa hivi ni wengi. Mtazamaji anataka kujua anafanya nini yule.
Sisi bwana tuna shave. Tuna shave, yani maana yake kunyoa nywele, tunawanyoa vijana nywele, tupo kwenye barber shop moja hivi matata sana ya kuitwa Wapambanaji Hair Cutting.
Watoto wa mjini wanasema barber shop, si ndio?
Yeah.
Ehe, na wewe hapo ndo hivyo hivyo.
Yeah, yani unajua anachokifanya huyo mimi lazima nishiriki na anachokifanya huyo lazima ashiriki, maana yake tunakuwa tunapita daraja moja. Hatujawahi kugombana, ugomvi kwetu mwiko.
Ukiachana na pia na masuala ya biashara, pia na masuala ya kazi ambayo mnaifanya, wewe ni baba wa watoto wangapi, au ni baba au labda umeoa au hujaoa?
Mimi bwana naishi na mwanamke lakini bado sijamuoa na nimezaa naye mtoto mmoja. Na mimi mwenyewe nina mtoto mmoja kidume fulani hivi cha kuitwa Nasiri.
Kwa hiyo ni baba.
Yeah.
Hivi kuna kitukio gani ambacho ulishai kumfanyia mtoto wako akasema baba hapa yes?
Kwa bahati mbaya au nzuri ni mtoto mdogo, ni mchanga, saizi ana miezi kama miwili mitatu hivi.
Bado kadogodogo.
Yaani kabichibichi fulani hivi.
Sasa mke wako mfano anakusapoti vipi katika shughuli ambayo unaifanya?
Yaani support yake ni ya hali ya juu kwa sababu ninachokifanya kinamletea faida hata yeye. Kwa sababu kazi zetu sasa hivi zipo kama, yani ipo kama kazi rasmi ambayo kama ilivyo mwalimu, mwanajeshi, nani. Kwa hiyo ndio ilivyo sisi. Sasa hizi tupo kwenye sanaa, yani sanaa hii ni mifumo ya riziki ambayo tunaitegemea katika maisha, au sio? Kwa hiyo mama watoto lazima habariki kazi yangu kwa sababu hata yeye inampa manufaa ya mabadiliko fulani fulani anayaona.
Okay. Tukihamia kwako wewe mzee wa Kudevela.
Yeah.
Yaani naona umekula pozi moja la ajabu sana. Mtazamaji, huu ndio mzee wa Kudevela bwana. Unamwona kaka poa sana.
Kimoto.
Hatari sana.
Tunakiwasha.
Hivi mwambie mtazamaji kwamba wewe ni baba, umeoa, hujaoa?
Mimi ni baba wa watoto wawili, mtoto mmoja ana miaka 7 anaitwa Baraka, mtoto wa pili ana miezi 3 anaitwa Idraki na nimeoa.
Hatari sana, ameoa jamani. So mnaanza hivi na vile. Hapana bwana. Hivi hebu mwambie mtazamaji siku ya kwanza mke wako kujua kwamba Ujue watu wengi hawapendi kuonekana wanaume zao kwenye masuala ya social network, yani kwenye media hawapendi. Je, siku ya kwanza mke wako kufahamu ilikuwaje?
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, maanake huu ushahidi hata Bwana Kitungua nao.
Sema ukweli, mke wako anakuangalia.
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, Mama Baraka naongea hapa, aka Mama Idraki, Baba Idraki naongea hapa.
Kabisa kabisa.
Mimi mke wangu nimekutana naye kwenye sanaa, cha ajabu nimemstopisha, namwambia ngoja nipambane kwanza mimi. Mke wangu mimi ni msanii mmoja mzuri tu, kwa hiyo haoni ajabu nikisafiri kwenda kwenye jambo lolote linalohusu na sanaa, anajua kabisa anaenda kazini kwa sababu hajawahi lala njaa.
Hatari. Na pia ukiachana na masuala ya ndoa, maisha yako binafsi, hiki kipaji hichi ulikigundua yani ukiwa wapi?
Kipaji changu mimi nimekigundua nikiwa shule ya msingi. Kwa sababu naweza kusema kipaji changu mimi ni cha kuzaliwa. Yaani mimi nimeenda kujifunza mambo ya sanaa, sasa nimejifunza kukaa mbele ya kamera. Ya, lakini vitu vingine vyote mimi viko automatically. Nafikiri hata watazamaji mnaelewa hicho.
Kabisa.
Ya, na mnaona.
Hilo jina lako la Kudevela hilo ambalo umelitaja sasa hivi lilianzia wapi? Kwa sababu na jina lako halisi umelisema hapo, lakini nimesikia pia kuna mzee wa Kudevela.
Ya. Ndio.
Lilianzia wapi hilo jina?
Unajua hata baba ya lami haikosi punda milia, umeelewa? Nikiwa namaanisha mimi ni mhangaikaji. Hili jina nimepewa na wadau. Walihisi muonekano wa huyu mtu akipewa Kudevela iko hivyo. Unajua mimi wakati nakufuata au wakati nakuja, ukikaa kwa mbali ukiwa unanitazama, nina asili fulani ya kuyumbayumba. Wewe hujawahi kusikia mtu huyu jamaa kadevela kweli? Mimi silewi na situmii sigara, sikilewi chochote situmii. Lakini naitwa Kudevela kwa sababu ya muonekano wa miendo yangu na maisha yangu pia yanaonekana hivyo kikudekude. Mwana wa Vela naitwa Kudevela.
Mzee wa Kudevela huyo.
Yeah.
Tukigeukia upande wako, wewe sanaa yako, kipaji chako ambacho sasa hivi unacho, mtazamaji anakuangalia anapenda, ulianzia wapi?
Ndio. Kabla ya shule. Yaani mimi nilikuwa mtundu wa kuongea peke yangu. Nikitoka kuangalia, nikitoka kibanda cha video, kile nilichokitazama lazima niongee tu peke yangu. Kwa hiyo nikajikuta ile hali inakuja, hali ile ya mara kwa mara, yaani najikuta napenda tu kuigiza. Sasa nikasema hapa hichi kipaji ili kisifariki au kufa, lazima nikiendeleze. Ina maana mimi kipaji changu nilikigundua hata kabla ya shule nikiwa mdogo mdogo hivi hapa. Hata mama alisema wewe kwa hivyo ulivyo utakuja kuwa mwanamuziki au mwigizaji. Bahati mbaya au mzuri, nipo huku kwenye maigizo.
Vijana Power.
Pia nataka kufahamu mzee wa Kudevela, wewe ni mtu wa design gani?
Yeah.
Mtazamaji afahamu.
Mimi bwana ni mtu fulani hivi napenda sana kubeba mawazo tofauti tofauti ya watu. Likiwa baya mimi nalitua, likiwa zuri nalibeba. Lakini pia nikiwa home ni mtu ambaye sipendi kupata tabu wakati mfukoni kipo. Ushanielewa? Kama kuna kitu kinahitajika kitumike shilingi 200 inatoka inatumika, mimi naishi. Unaona? Yaani tabu mimi sipendi, kwa sababu Mungu anakuambia tafuta, tumia nikupe kingine, kwa sababu unajua kutumia. Kwa hiyo hicho ndo kinapelekea mke wangu asinichukie, mwanangu asinichukie, kwa sababu ugomvi ndani ya nyumba, chanzo cha kwanza cha ugomvi ndani ya nyumba ubaili. Kuitambua hela kuliko aliyetengeneza. Hicho kitu lazima ndani ya nyumba kukosa amani. Kwa mimi nafikiri nakuwa na maisha furaha. Hicho ninachokipata kinafanya mke wangu ahisi kama yuko Dar es Salaam wakati bado tupo mkoa.
Vijana Power.
Mzee wa Kudevela. Mzee wa Kudevela, kitu gani katika maisha yako ushawahi kufanyiwa ukasema kweli hichi kitu hapana, sikipendi na sitaki kijirudie tena?
Ndio.
Kitu gani?
Mimi kitu ambacho sikipendi siku zote ni kufanyie kazi alafu usinilipe. Hapo hatuwezi kuelewana. Na hiyo hata wewe utakubali mtu umfanyie kazi asikupe hata 100?
Hapana. Kwa hiyo hicho kitu kishai kukutokea before au inakuwaje?
Haiwezekani hilo. Akijawahi kunitokea, ila ndo natahadharisha hapa, mtekee, angalia hii clip. Mkimuhitaji Kudevela, sisemi utanipata kwa kiasi gani. Mimi bado sina ustawi aina yoyote wa kutaka cha kwako. Ila unaamini kwamba Kudevela nimemkuta anavaa, Kudevela nimemkuta anakula, Kudevela ana familia. Inatakiwa nimkadirie hiki, lakini hicho hicho utakachonikadiria wewe usinisumbue kunipa, kwa sababu nakuwa nishakufanyia kazi yako, kwa kuwa uliamini nikifanya chako kitakuwa hoti. Kwa hiyo na mimi nisamini hivyo.
Mwambie basi mtazamaji wetu kitu gani, yani mimi nataka kile kitu ambacho ulishawahi kufanyiwa au ndugu yangu hujai kufanyiwa ubaya wote. Mwambie mtazamaji wetu kitu ambacho ushawahi kufanyiwa, yes, mpaka ukasema yes, kweli hapa hii ni noma. Yaani iwe familia, iwe ndugu, kitu gani
Kitu ambacho mimi nishawahi kufanyiwa, si ndio?
fanyiwa, yani ukasema hata kwenye mambo ya sanaa, yani usimtaje mtu, ila ongea tu bwana, mimi kuna kitu fulani yani nishai kufanyiwa ise nikaumia, yani hivyo, usimtaje mtu.
Na. Mimi mambo mengine bwana, kwa kweli mpaka leo sijafanyiwa likaniuma. Lililoniuma mimi ambalo mpaka leo liko moyoni. Nilikuja Dar es Salaam huku safari moja, niliporudi nilirudi na vikali. Wewe mwenyewe unaona mwili enga huo, haukatai nguo.
Hatari sana.
Ila hii nguo akivaa kitunguu utankimbia. Unaona, unaweza kusema anazindika mji. Sasa kitu ambacho kipo, nilirudi na plama moja hivi la kwenda kichwani humu. Nikakutana na mwanangu mmoja wa faida, ndio hivyo kucheza kazi ndugu yangu. Nilivuliwa ile kitu, hata mama watoto hajaonja kuifua. Hicho kiliniuma mpaka kesho. Lakini naionaga nashindwa tu kuongea.
Hatari sana.
Hakuna namna, kucheza kazi. Yeah.
Tukirudi kwako, kitu gani ambacho ushe kufanyiwa mpaka mtazamaji akiangalia anasema yes, hii kweli jamaa akafanyiwa kitu mbaya?
Mimi dadangu nilishawahi kudharauliwa. Kuna katika harakati zetu hizi za kazi, unajua unaweza ukaingia, kwa mfano unakuja sehemu unakutana na wasanii wenzako, sawa?
Wapi?
Wewe ukaingia kwa lengo la kwenda kushirikiana nao, lakini ukakuta wao hawana muda na wewe, hata kama ukajisogeza sogeza au ukajisemesha semesha, lakini unakuta mtu hana muda na wewe. Nilijihisi vibaya kiukweli, yaani kunidharau mimi najihisi vibaya sana. Mimi mpaka ilifikia hatua nilimvuta mwenye kazi pembeni, oya, kwa mantiki hapa mimi siwezi kufanya kazi. Ehe, dharau ni kitu ambacho hakipendezi kwenye kazi yoyote ile, na mtu yoyote, hakuna anayependa kudharauliwa. Mimi iliniuma sana kudharauliwa.
Kabisa kabisa. Tukiachana na masuala zima ya dharau, kitu gani ukipendi katika maisha yako? Yaani mpaka sasa hivi kitu gani ambacho hukipendi? Yaani hivyo.
Uchawi siupendi.
Uchawi.
Uchawi bwana siupendi.
Ah, jamaangu. Kwa hiyo tuseme haujai kwenda hata kwa majamaa wale.
Wale labda baadaye, sasa hizi tunamtegemea Mungu.
Ah, sasa hivi hujaenda.
Sasa hizi tunamtegemea Mungu.
Manake sio kwa clip ile bwana.
Ile pale ilitegemea na dua za Mwenyezi Mungu kwa sababu ilitokea tokea tu. Pale sisi tulikuwa tuna shoot movie ujue. Tulikuwa tuna shoot movie, baadaye ndugu yangu hapa alikuwa na idea hiyo, bwana tugonge hii clip. Tulimuomba Mungu na Mungu akabless kama hivyo. Clip ilitembea.
Kila kitu ni kumshukuru Mungu bwana. Yaani kila kitu ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Hawa jamaa hawajaenda sehemu yoyote kusema kwamba yani kwa wale kama wenzangu na mimi wanaenda sehemu fulani ili mradi apate hivyo. Tukimalizia, mnawaambia nini watazamaji wa Vijana Power TV kwa kitu ambacho mnakuja kuwaletea zaidi?
Mimi kwanza niwaambie kwanza waendelee kuangalia Vijana Power TV, lakini pia tuwaombe, mimi nawaomba waendelee kutusapoti.
Vijana Power.
Kwa watazamaji wa Vijana Power TV, kwanza waendelee kuifuatilia hii TV kwa sababu ni TV ambayo inakuletea vitu mbalimbali kwa kila siku. Lakini pia nachowasisitiza kwamba hakuna kitu kizuri kwenye maisha ili ufanikiwe nidhamu.
Vijana Power.
Asanteni sana.
Asanteni sana na shukrani watazamaji wa Vijana Power TV. Natumaini umeenjoy na umefly zaidi na zaidi. Hii ni Kitaa, harakati zangu za hapa na pale nimekutana na vijana. Asanteni na shukrani, endeleeni kufuatilia Vijana Power TV.